Ikiwa yamesalia masaa machache kutoka hivi sasa kwenda kuutazama mchezo mkubwa wa Tanzania, naizungumza dabi ya Kariakoo. Hii sio dabi tu, bali ni fainali ya kombe ya ngao ya hisani ambayo itafungua ligi kuu soka Tanzania bara 2021-2022. Leo kikosi cha Young Africans kimetikisa umma, kimeituliza Tanzania kwa muda mfupi sana, lakini yote kwa yote itakuwa sio haja kabisa kutowataja watani wao wa jadi Simba Sport Club. Wao pia wamefanya kitu chao cha msingi sana kwa kupokea udhamini mnono wa mabasi matatu yenye thamani ya milioni 800. Niachane na Doto, acha nimguse kura Young Africans ambao siku ya leo wamemtambulisha aliyewahi kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Mwinyi Zahera. Katika kikosi cha Young Africans kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo yanaifanya klabu hiyo ionekane ni kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii wamemtambulisha aliyewahi kuwa kocha wao mkuu Mwinyi Zahera kama mkurugenzi wa ufundi katika kukuza vijana katika level ya chini mpaka kuelekea juu. Mwinyi Zahera atakuwa anasimama kwa kikosi cha Yanga kama mkurugenzi wa ufundi katika soka la vijana. Lakini pia kikosi cha Yanga kimemtambulisha aliyewahi kuwa kocha mkuu katika kikosi hicho msimu uliopita tu, namzungumza Cedric Kaze. Mrundi huyu amerudi tena katika kikosi cha Yanga, lakini tofauti na nafasi ambayo alikuwa katika msimu uliopita. Sasa amerudi kama msaidizi wa Nasreddine Nabi. Cedric Kaze, moja ya makocha ambao walifanya vizuri ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara na kuaminisha Watanzania kuwa Yanga ni timu kubwa ambayo inaweza ikafanya vizuri kuanzia mwanzo mwa msimu mpaka mwisho wa msimu. Lakini ndoto zake zikaishia njiani baada ya uongozi wa Young Africans kumfurusha vilago baada ya kupoteza mchezo wa Coastal Union pamoja na kudraw dhidi ya Polisi Tanzania, ndipo tiketi ya Cedric Kaze ikafukunyuka pale ambapo ilipo na kupewa arudi kwao Burundi. Sasa amerejea, lakini data zangu ndo zinaniambia huyu ni kocha wa viwango sana. Katika game ambazo alicheza Young Africans ni idadi ya mechi 23. Katika mechi hizo 23 Cedric Kaze alishinda mechi 14. Katika mechi hizo 23 ambazo alicheza Cedric Kaze alipata draw 8 huku akipoteza mchezo mmoja tu ambapo alifungwa na Coastal Union. Huyo ni Cedric Kaze ambaye aliwaaminisha wanayanga kwa ukuta imara upo ndani ya kikosi chao. Alitengeneza safu ya ulinzi bora ambayo inaongozwa na Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini zote hizo jitihada zikaonekana ndani ya kikosi hicho, bado akafurushwa vilago. Lakini huyu Cedric Kaze hakuishia hapo tu, aliwapa Yanga kombe la mabingwa wa Mapinduzi Cup la huko Zanzibar, ambalo ni kombe pekee ambalo Yanga mpaka hivi sasa wanajivunia ndani ya kikosi chao. Sasa amerejea kama msaidizi wa Nasreddine Nabi, huku data zake zikiwa zinanona kwelikweli. Alipoteza mchezo mmoja, draw 8, michezo yake 23 ndani ya Yanga akishinda 14. Huyo ndo Cedric Kaze ambapo mpaka hivi sasa jarida langu linaniambia anakwenda kusimama kama msaidizi wa Nasreddine Nabi, na siku ya Jumamosi kama Mungu itampendeza atasimama ndani ya benchi la ufundi Young Africans. Cedric Kaze, kila laheri katika kikosi cha Yanga na kutakia fanaka tele, yaache yaliyopita, katumike pale ambapo pamepungua katika kikosi hicho, na wanayanga wanaamini ulinzi wako imara ambao uliutengeneza ndani ya kikosi hicho ndio ambao unaenda kutengenezwa kwa sasa. Una akiba wachezaji wengi ambao ni bora, watu wengi wanaamini kuwa wakitengenezwa mnaweza mkapata kikosi bora, ikiwa na maana Shaban Juma ambaye ni mmoja mabeki bora katika kikosi hicho. Pia una ulinzi imara wa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ulimwacha katika msimu uliopita, lakini katikati umeongezewa Khalid Aucho, mmoja wa wachezaji wenye status kubwa. Ukifika mbele wamekuletea Eliete Makambo, bila shaka utamshauri Nasreddine Nabi jinsi gani anaweza kumtumia. Mimi kwangu ilikuwa ni ushauri wa pekee kwako Cedric Kaze. Karibu tena Tanzania, karibu tena katika ligi kuu soka Tanzania bara, na kukaribisha kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka umenijibu, kazi iendelee. Nilikuwa ni mimi mwanagenzi barobaro James Yebo ambaye nilikuandalia hizi taarifa fupi. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia hapa hapa Bona TV.